Kwenye swala la hawa wa kuchaguliwa hawa, mimi ningewaomba wananchi pamoja na vyama vya siasa waweke utaratibu wa kuhakikisha kwamba huyu mtu ambaye anagombea katika uongozi fulani, gharama aidha ziwe za chama au wananchi wenyewe. Kwa mfano, mimi ninaamini wananchi wa eneo fulani mnaweza kuandaa mkutano, msitegemee kwamba huyu mjumbe, huyu mtu anayekuja kuchaguliwa awaandalie soda, awaandalie vinywaji, akaandae sijui nini. Hivi vitu ndio vinaleta matatizo baadaye, kwa sababu hata maandiko yanasema hakuna askari aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe. Ulimuona wapi askari akajinunulie kombati, akajinunulie buti? Huyu lazima akusaliti kule mbele ya safari, kwa sababu anarudisha gharama zake. Uwezekano upo wa kuandalia watu kila kitu mkakiandaa, ili na wao nafsi zao zitakuwa zinawasuta wakifikiri kwamba watu fulani waliingia gharama wakafa, lakini kama ni gharama zao hawakumbuki. Anachofanya anatafuta kila namna ya kurudisha gharama zake, maisha yanakwenda na muda unapita. Miaka 5 sio mingi, mtu anachakalika kurudisha gharama na muda unapita. Kwa hiyo hili nalo ningeomba tuliangalie kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa, ngazi ya kata kwa maana ya madiwani mpaka ngazi ya wabunge.
Tunapaswa kuwa na viongozi, lakini umezungumzia kwamba pia viongozi wapatikane kwa kufuata utaratibu na matakwa ya wananchi pia, na umefika mbali zaidi ukazungumza kwamba kuna viongozi vile vile ni miongoni mwa viongozi ambao wanabaka taaluma, watu hawana uwezo wa kuwa viongozi lakini wamekwenda wakawa viongozi. Na nimalizie swali langu la mwisho ambalo talizungumza kwa upana, kwa sababu naamini nazungumza na mtu ambaye ana uelewa mkubwa. Kumekuwa na malalamiko makubwa haswa toka kwa wazee wetu. Katikati hapa kulitokea agizo ya kuangalia kila mzee aweze kuwa angalau aweze kupata bima ya kutibiwa, kwa maana akiwa na bima ya afya inakuwa ni rahisi yeye kutibiwa. Lakini kukawa na masuala mbalimbali kwa watu wasioweza kama TASAF, kwa maana ya wazee ambao wamefika umri wa kusaidiwa. Hii unaizungumziaje? Ni ipi thamani ya wazee? Ni ahadi zipi za wazee ambazo zinapaswa kutekelezwa kwa wakati, na ni ahadi zipi ambazo zimekuwa zikizungurushwa na wazee kukosa thamani ya uzee wao?
Asante mwandishi na swali lako zuri, na mimi nilitegemea kwamba moja ya mambo ambayo ungeniuliza hilo linafaa. Tunapozungumza masuala ya wazee, muktadha wake ni mpana sana. Watu kwanza, wazee hawa wamegawanyika mara mbili. Kuna wazee ambao wanatambulika kwenye vyama. Hili ni tatizo na hili linaleta tatizo, lazima tuliweke sawa sawa, watu walifahamu. Kuna wazee, tukianza na chama tawala, kuna wazee wa CCM. Wazee hawa ndio wamekuwa na rekodi za kutambulika tangu tumepata uhuru. Lakini kama nilivyozungumza kwamba kuna vitu baada ya kuja mfumo wa vyama vingi, kuna mambo yalitakiwa yafanyike mabadiliko. Sasa na hili la wazee lilitakiwa lije na mtizamo kuondoka kwenye mtizamo wa CCM. Na bahati nzuri katika mtizamo wa CCM wamelizungumza vizuri kwamba wazee wa chama ni wale ambao wana imani na Chama cha Mapinduzi. Kwa maana wale ambao hawana imani basi hawatambuliki katika mfumo wa uwepo wa wazee. Lakini swala la wazee asili yake, wazee asili yao ni tangu Mwenyezi Mungu alivyoiumba dunia. Mwenyezi Mungu, baba yetu Adam hakuwahi kuwa mtoto wala kijana.
Ameumbwa tayari pamoja na mama yetu hao wakiwa ni watu wazima. Kwa hiyo wazee wameanzia msingi huo. Lakini hata alipokuja baba yetu Ibrahim, Mwenyezi Mungu anampa mamlaka ya kuwa ndiye baba wa mataifa, ndiye baba mataifa wote na wafalme wote watatoka kwake. Alikuwa ni mzee, ana miaka zaidi ya 90. Anapewa mamlaka hayo, Mungu anatambua hivyo. Lakini hata mapambano kati ya Musa na Firauni au Farao, Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambia Musa, nenda kawakusanye wazee wana wa Israeli uende nao eneo fulani. Mwenyezi Mungu alitambua panapo wazee ndio mambo yanaweza kwenda sawa sawa, na akawataja kwenye maandiko. Nafikiri ukisoma wa kitabu cha Wafalme, Mwenyezi Mungu anasema wazee ndio wenye hekima, kuishi kwao kwingi wanayo maarifa. Na ndio maana mimi katika msemo wangu ninapozungumza kauli mbiu ya wazee, ninasema wazee ni sikio la jamii, wazee ni jicho la jamii, wazee ni kauli ya jamii, wazee ni kioo cha jamii. Kwa maana nikiangalia utaratibu tangu enzi zile mpaka tulipo hapa. Lakini hata dunia, nakumbuka wenzetu wazungu tangu mwaka 1300 walianza kutambua uwepo wa wazee, wakawa wanawashirikisha kwenye majukumu yao ya kimahakama. Na walipokuja hapa kuanzia mwaka 1920 walitambua mabaraza. Hata zilipoanzishwa zile mahakama za ubaguzi ambazo zilikuwa zinawatambua wenzetu weupe, sisi wa Tanzania tuliendelea kubaki na mfumo wa mabaraza ya wazee, lakini na wao waliwashirikisha kwa sababu kuna mambo ya kimila na kitamaduni ambayo wasingeyaweza, lazima wazee ndio waweke sawa sawa. Mpaka tunapokuja kwenye haya mabaraza ya usuluhishi, ni asili yake ni kuwapa nafasi wazee. Lakini sasa hivi hatulifanyi hilo. Unaweza kwenda kwenye mabaraza yale unakuta vijana. Wakati mle tunataka kuangalia ukiukaji wa mila na tamaduni, tumetoka wapi, tuko wapi, Usipoliangalia hivyo, tukaangalia hizi haki za binadamu, ukaziangalia kama zilivyo, zinafika sehemu zinavunja mila na desturi. Sasa wanaruhusu jinsia wa kiume na wa kiume kuoana, wa kike na wa kike wanaoana, na vijana ndio hao hao. Sasa pasipo wazee haya mambo yanaweza yakatuletea matatizo. Lakini tunashukuru kwamba serikali yetu mwaka 2003 walikuja wakaona kuna umuhimu wa uwepo wa baraza la wazee, wakaanzisha baraza, wakaanzisha sera ya wazee mwaka 2003. Lakini kama tunavyosema, wazee bado ni tatizo. Sera hiyo ilivyoanzishwa watu waliachana nayo, wakaiweka kapuni, haikuonekana tena. Tumshukuru, nimuombee Mwenyezi Mungu rehma na amani hayati Magufuli alipoingia madarakani mwaka 2015, sera hizi zikasimama na hii sera ikawekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2005. Na mwaka 2017 haya mabaraza ya wazee yakaanzishwa. Lakini kama nilivyosema, tatizo bado liko pale pale. Ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na kutambua uwepo wa sera ya wazee, lakini haionekani, wameliweka hivyo hivyo tu. Ndio kwa nasema kwamba kuna mambo mengine ya kinafiki hayo tunayosema kwamba unalosema ulifanyi, unaloahidi ulitekelezi. Wazee wanapata shida sana na wanasumbuliwa na wazee wa upande wa chama. Hili lazima tulizungumze, liwe wazi na watu walitambue. Nazungumza hivi kwa ushahidi. Wakati Mheshimiwa Rais amekuja kukutana na baraza la wazee mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya wazee wa Tanzania nzima, tatizo hili lilijitokeza. Tunawashukuru wenzetu mmoja wa usalama wa taifa walilisimamia likakaa sawa sawa. Kana kwamba haitoshi, mkuu wa mkoa huyu tuliye naye sasa hivi aliitisha baraza la wazee, lakini lilileta matatizo. Matokeo yake waliokwenda kukutana kule ni wazee wa chama. Ukifanya hivi inasumbua sumbua, hatuna ushirikiano na wazee hawa. Lakini nataka niwaambie wazee wenzangu, sisi tutasimama imara kwa kushirikiana na wazee wenzetu, tujitambue.
Haya mabaraza ndiyo yanaweza kumbadilisha mzee kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Hata huko CCM wanakosema wana mabaraza, lakini kule kuna baraza la vijana, wana shughuli zao, wana majumba, wana magari, wana ofisi. Umoja wa kina mama wako vile vile, umoja wa wazazi wako vile vile. Haya, wazee wako wapi? Wapo tu. Huku ndio tunaweza tukapata mafanikio, tukaungana kwa pamoja kwa mujibu wa sera yetu. Tukishasimama imara tunaweza tukaelekea tunakokwenda. Na tunaiomba vile vile serikali hii sera yetu ipelekwe bungeni. Nakumbuka, sijui kama nitakusumbua kidogo, bahati nzuri umeniuliza hivyo. Juzi juzi wakati tarehe 1 mwezi wa 10, wakati tunaazimisha maazimisho ya wazee, niliona kuna haja na mimi nitoe ujumbe wangu kupitia shairi ambalo nafikiri liko mbele yako hapa. Kama tunaweza kuwa na nafasi ya kutosha, basi naweza nikalisoma soma watu wakasikia mahitaji yetu tunayoyahitaji wazee kutoka serikalini. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam wakati akijibu risala iliyosomwa siku ile, hata shairi langu aliligusa na akaahidi kwamba atajaribu kwa uwezo wake kutatulia matatizo, lakini bado hatujasimama sawa sawa, bado watu hawajatuelewa sawa sawa, ushirikishwaji wetu bado una matatizo. Kwenye serikali za mitaa inatakiwa wapatikane wazee waingie kwenye baraza la serikali ya mtaa. Kunatakiwa ODC waingie wazee kwenye ODC kwa kuwakilisha wazee. Kunatakiwa kwenye wilaya waingie wazee kwenye mabaraza ya madiwani. Mpaka ninavyozungumza hivi, zaidi tangu 2000 na ni haya mambo hayajatekelezwa na utaratibu haujawekwa. Tunatakiwa kwa mujibu wa sera zetu tushirikishwe katika maeneo muhimu na maeneo mahsusi ili tuweze kuchangia. Kuna mifumo imekwenda ovyo, jamii imekwenda ovyo, utamaduni umepotoka. Tunapozungumza utamaduni na ukikwaji maadili ni mambo ya rushwa. Hata haya mambo ulikuwa unaniuliza watu kutofuata taratibu zao, ni kwamba hakuna utaratibu mzuri wa kuzungumza, wa kumaliza hili tatizo. Wenzetu labda niguse kidogo, na nakumbuka ripoti ya Mheshimiwa Warioba alipozungumza habari ya rushwa, alizungumza kwenye vyombo alizungumza jeshi la polisi, akazungumza mahakama, akazungumza serikali za mitaa. Hili ni tatizo ambalo linatokana na maadili, na wa rushwa tunakaa nao sisi, ni wenzetu sisi, ni jamaa zetu. Kwa hiyo tukishirikiana wazee, tunapozungumza wazee, kwani wazee wako wanasheria, wazee ambao ni wastaafu, wako wanasheria waliokuwa jeshini ambao ni wastaafu, wako wanasheria ambao walikuwa sehemu mbalimbali. Hawa tukiwajumuisha katika mambo ya kutaka kujua tatizo liko wapi, kwa nini liko hili, kwa nini kuna hili, wakasimama sawasawa, vikaanzishwa, tunaweza tukabadilika kidogo. Asante sana.
Asante mzee wangu. Naam, mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, leo kama nilivyosema awali tumemtembelea mzee Yahya Ndiema. Mzee huyu amekuwa ni miongoni mwa wazee wenye uelewa mkubwa haswa wa masuala mbalimbali ya kijamii, na bahati nzuri ni kwamba leo si tu mara ya mwisho, bado utaendelea kumuona sana mzee huyu kupitia Mgawe TV, na tuna mambo makubwa ambayo tunategemea kama apendapo Mwenyezi Mungu tutaweza kuyaleta kwenu watazamaji, na iwe ni moja ya kutoa elimu na darasa kwa viongozi wanaokuja, haswa vijana wenye ndoto za kuwa viongozi. Tufanye nini? Tupite wapi ili tuwe viongozi? Yote mzee wetu atakuja kuwa ni miongoni mwa mtu tutakayefanya nao vipindi vingi sana kupitia Mgawe TV. Na kipekee ni mshukuru na ni shukuru vile vile Ukarimu wake, kwa maana amekuwa ni miongoni mwa wazee wenye ukarimu mkubwa na ameweza kutukaribisha Mgawe TV katika mji wake, ambapo hapa ni ofisi yake ndogo ambayo ina makablasha mengi ambayo kama utafika hapa tutakuja kuzungumza zaidi, lakini kuna makablasha kadha wa kadha hapa ambayo ni ya darasa. Leo tumezungumza haya, ni kipi kitafuata siku nyingine? Tafadhali endelea kuangalia Mgawe TV, na ndio sehemu sahihi ya kupatikana kwa habari mbalimbali, habari za kijamii, michezo, sanaa, mawaidha ya dini pamoja na mahubiri, yote tunayafanya kupitia Mgawe TV.